Ukiniambia Benchika hajaingiza vitu, sitaki kuongopeana. Mule bado hajaingiza nini? Vitu vyake. Kusema eti Benchika kama anavyosema Ahmed Ally, timu ina fitness wako hali ya juu, fitness iko juu, sijui kitu gani imeongezeka baada ya Benchika kuingia.
Eti imeongezeka baada ya Benchika kuingia.
Huyu ni msemaji wa hovyo duniani, je kutokea. Kwa sababu gani? Katika msemaji natakiwa Ahmed Ally, katika msemaji duniani wa hovyo Ahmed Ally anayeshindwa kulinda kile alichokiongea mwanzo.
Ahmed Ally
Umeelewa vizuri? Msemaji natakiwa uongee alafu balance, alafu ulinde kile ulichokiongea nini? Ulichokiongea mwanzo ili waje. Kuna mashabiki ambayo wanasema Ahmed Ally anapambania timu, anaitoa timu, anafanyaje? Ndiyo anaipambania.
anatembea na kispika mpaka mtaani.
Akitembea na spika kwa sababu ni kazi yake. Umeelewa vizuri? Sasa kuna msemaji anakuwa mtwana namna ile. Kutembea mpaka sasa hivi upande Faransa unaanza kutembea njiani, yani msemaji wa klabu afu anajiita kubwa. Wewe kuna klabu jamani kubwa duniani inatembea msemaji na kisupika.
Ndio taratibu wao bana.
Utaratibu gani? Sio msemaji yule pale kama unavyoona kigoma cha Uruguay. Umeelewa vizuri? Au kama unavyoona mtu anaenda kufagia uwanja vile vigoma. Umeelewa vizuri? Ndio ana kikodi yeye sasa. Sasa msemaji gani ambao duniani anaenda na kigoma cha Uruguay mpaka mtaa kwa mtaa? Yaani kwa kama unahamasisha jamani takataka toa nje, toa nje takataka. Takataka gari nataka kupita. Umeelewa vizuri? Yaani wewe why? Ukati msemaji ni kwa awekewe hamu. Unajua msemaji natakiwa kwa mfano kafika labda kafika mitaa ya Mbagala. Watu jamani, yeye msemaji wa Simba yule, watu wanatoka ndani. Umeelewa vizuri eh?
Ni mbona wao wanatokaga kwani wafikiri watoki?
Nisikilize vizuri. Yaani akifika kwa mfano Gongo la Mboto aonekane msemaji yule, akafika sijui Buguruni watu yule, jamani, umeelewa vizuri?
Lakini nakwambiaje Kilinge, Ahmed Ally akipita kama mtaani watu wanatoka nje wanakuja kumwangalia, kwani wewe uonagi?
Lakini unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna kumwangalia kwa hamu na kuna kumwangalia kumuona yule kama chizi. Umeelewa vizuri? Sasa vitu vili tofauti, lazima mtu vielewe hivyo. Sio kila anayekushangilia ukaona huyu anashangilia kusema nilichokifanya kizuri. Kuna mwingine anakushangilia kwa ujinga unaofanya. Anasema yes, endelee na ujinga huo huo. Umeelewa vizuri? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ahmed Ally kibidi aongee hivi. Jamani, timu yetu wana Simba tunaiandaa timu. Benchika kafika, tuungane naye, tumpokee, tukubaliane naye. Unaona bwana, tumpe muda, haitengeneze timu. Unaweka balance hapo ujue hapo. Hapo unaweka nini? Balance. Aitengeneze timu iwe quality ambayo iwe na mambo ya ajabu. Ile akili kwa mimi nilivyoona Benchika hana mambo ambayo mazuri ambayo tujawahi kuyaona, mimi sijawahi kuyaona, na hakika timu yetu baadaye itakuwa timu tishio. Lakini jamani, tumpe muda kwa sababu huyu kaingia, kaikuta timu ina changamoto nyingi, ina mambo mengi, tushirikiane naye. Lakini sasa unaweka asilimia 90, 292. Hiyo ni kosa kwa sababu mtangazaji, yani msemaji, weka baka. Yani ukisema maneno hayo shabiki mimi naye kusikiliza na kuelewa, nasema bosi wangu aliongea, tumpe muda. Bosi wangu aliongea, jamani tufanye hivi. Lakini anachoenda na yeye anaenda na akili ya zamani, anazidi kutonesha kidonda, alafu kikija atashindwa kufanyeje?
Tibu.
Ehe, katika msemaji duniani aliopewa wanted nani? Aliopewa wanted kutafutwa. Taja.
Mtaje wewe.
We taja bindada, we taja mlembo Ahmed Ally, unaona ndo kapewa wanted, hasifike Mbagala. Umeelewa vizuri? Ahmed Ally sio hasira.
Ila zile zilikuwa hasira, anaweza akafika na sema chochote.
Kafika lini? Kafika hapa. Kafika Mbagala, wewe umemwona?
Bado masa hazijafika, subiri masa zije.
Na hafiki, si mechi inakuja hiyo dadi. Hafiki katika sehemu ambayo itakuwa hafiki Mbagala.
Tuwekane shilingi ngapi?
Shingapi? 10,000 kwa 10,000.
Anafika.
Haya, akifika mimi nakupa 10,000. Afiki Mbagala Ahmed Ally safari hii kuja kuweka nada huko. Umeelewa vizuri? Kwa sababu timu anakuja kuinadisha. Duniani je kutokea. Mtangazaji, yani msemaji kutembea na kisupika, msemaji kutembea na ngoma, msemaji kutembea na nini? Yani inabidi uwekee hamu. Ahmed Ally anachokifanya kwa Benchika, bado timu ya Simba, wana Simba wasiwekee asilimia 80 timu yao kwa msimu huu. Umeelewa vizuri? Benchika awekewe asilimia msimu unaofanyaje? Unaofuata. Msimu huu wao waende tukubaliane nao. Kwanza wakubaliane nalo kwamba changamoto imeshatokea, msimu huu tuko vizuri, tumeshapotea, twendeni tupambane, tusikose hata nafasi ya pili. Umeelewa vizuri? Twendeni hivyo hivyo, tutaenda nkanda nkanda mpaka tutafanyaje? Tutafika. Punda afe, mzigo fanyaje? Ufike. Maana yake tungeenda. Lakini wakitaka kujipa matumaini makubwa, Benchika wanampa mkataba afikishe nusu finali kwa timu gani?
Ile ile
Kwa timu gani? Ile Ile bora uchukue Manyema upeleke, inaweza kama mzuri. Umeelewa vizuri? Lakini kwa Benchika yule kumpa, yani hawa wasemaji, hawa nani, wachambuzi wanasema Benchika kaingiza mambo yake, Benchika kaingiza vitu vyake, uongo mtupu, hajaingiza vitu vyake, hajafanya kitu vyake. Bado kimpira ni miezi mitatu ndo vitu naviona. Lakini wiki mbili, wiki tatu hizi alizopata, wiki mbili sijui moja sijui ndo alizopata. Tena wiki zenyewe anazipata kwenye mechi. Yani anazipata kwenye mechi, sio kwenye mazoezi. Yani anaenda mazoezi anafanya siku tatu mechi hiyo. Mazoezi siku tatu, akija hapa baba ana sijui Azam anamsubiri Kanoa. Azam jana kashinda Hamsa. Umeelewa vizuri?
Nimeona hizo.
Kashinda Hamsa. Sasa yeye Kanoa anamsubiri huko. Sasa katika sehemu ambao wao wanaitupa pressure kubwa, watakuja kudugwa na Azam, hapo atakuja Bakola. Sasa yule Benchika ataonekana mbovu. Umeelewa? Ahmed Ally anachokifanya ampe pumzi Benchika. Asijifanye kutaka kumpandisha juu sana. Umeelewa vizuri? Kutaka kumpandisha sana. Atulie, ampe muda, aseme kocha yupo, anapambana, tutakaa vizuri. Tunatengeneza timu. Kwani hawa Simba wakiambiwa timu tunaitengeneza, kuna ugomvi gani? Mashabiki wao wakajua kabisa, yani wakisema Simba tunaitengeneza timu yetu, umeelewa vizuri? Sasa hivi tumechoka uteja au tunataka turudi katika ufalme wetu, sasa tunatengeneza timu yetu. Yani wangejiweka hivyo, afu huku wanachokipambana wanakijua wao wenyewe, lakini wanazidi kuipa pressure tu. Haya wanayofanya sio uhamasishaji, huu ni undondonga, inabidi waambiwe watu mandondonga waswele wa soka. Yani kama mashabiki wa Simba kwa sababu ni watu ambayo unaweza kupima ubongo wao. Je, unafikiri mpaka wapi? Unafikiri inawezekana wewe utakuwepo pale posta pale Ikulu pale, ubongo wao unafikiri mpaka pale feri tu. Unaelewa? Yaani mashabiki wa Simba ubongo wao unatoka pale Ikulu pale mlango pale, unafikiri feri tu pale. Yaani akili yao. Lakini mashabiki wa Yanga akili zao ukiwapima wanafikiri mpaka wapi? Unatoka hapa mpaka kwenye mwezi.
Bwana wewe, mbona unapenda kujipakulia manyama?
Umeelewa vizuri? Sio kujipakulia minyama, mimi naongea ukweli. Kwani mimi kama GB 68 aliyosema wachezaji wao wametoka gesi?
Mbona kwa nini mfano ni GB 64, alafu kwa nini mfano ni Kisugu, alafu kwa nini unapenda kujipakulia minyama kwamba wewe ndio shabiki mwenye akili kuliko mashabiki wa Yanga kama mashabiki wa Simba? Tunaona wengine wanalalamika baada ya mechi.
Wako hapa nalalamika baada ya mechi. Wale madunduka wale, sio Yanga wale. Wale madunduka wale umeona nani? Nikuulize swali. Mashabiki waliokuwepo pale wanaongea na media kila siku wanaonekana. Umeelewa vizuri? Wale wakaleo VIP waniambia angalau mmoja ulienda kumuhoji tu akasema mechi leo ilikuwa mbovu.
Hamna.
Umeelewa? Wale wanajua mpira. Umeelewa vizuri eh? Wale wanajua kina Godi Yanga wanajua mpira. Umeelewa vizuri eh? Kina Frank Yanga wanajua mpira. Kina Makame wanajua mpira. Umeelewa vizuri? Kwanza wanapocheza mechi ya Simba na Yanga ya mashabiki wakale VPB wale ndio wachezaji wetu. Umeelewa vizuri? Wanajua mpira. Mashabiki mnaenda kwa hoji nyinyi wametoka Msokweni huko ambayo hawajui na jezi yao ukiangalia jezi mwaka 92,000. Umeelewa vizuri? Yaani hataki hata kubadilisha ile jezi. Alafu ndio mnaenda kwa hoji wanatupa shida tu pale airport, nani uwanjani pale. Wanatupa shida. Hoji ni watu wenye akili wazungumzie mpira. Umeelewa vizuri? Eh?
Kama wewe
Kama mimi, sio kama. Yaani kusema kama kitu hakiwezekani. Yaani ni mimi. Umeelewa vizuri? Ni hoji mimi. Umeelewa vizuri? Moji Godi Yanga. Umeelewa? Atakupa madini Makame, Moji Frank Yanga, yani kigelegele yule Utopolo atakupa vitu, umeelewa?
Kame, Kamau, Topolo.
Yani atakwambia mtoto wa Mudi yuko vipi, umeelewa vizuri? Yaani waoji wao watu ambao wana akili zao ambao zinaona mbali, akili za watu ya Yanga. Hivi kwa mfano unavyomuona yule Swebangu, mimi ninavyomuona make yule Godi namwangalia, yani ana upeo mkubwa, anaweza yani akili yake yule ina sense kabisa mbinguni kule kwenye mwezi, sayari ya kwanza au ya pili. Umeelewa vizuri? Yani akili yake akizungumzia mpira. Kwa sababu mimi katika mtu natulia, namwangaliaga, namsikilizaga, najua yule ana vision, ana vitu vya kuongelea katika mpira. Alafu madunduka anawafundisha hataki kuelewa. Umeelewa vizuri? Wakiwekaga mdalo, ukija mwalimu Yanga sasa.
Huyo ndio kiboko yao.
Umeelewa vizuri? Ukija mwalimu Yanga kashika namba 1 barani Afrika kwa ushabiki. Umeelewa? Kwa mtu mwenye kuweza kuzungumzia mpira namba 1 barani Afrika sasa hivi anazidi kuchangamuka mpaka duniani huko. Umeelewa vizuri? Aliweka mdalo mmoja niliangalia na Kisugu huyu huyu.
Kwa Wasafi.
Umeelewa vizuri? Na Kisugu sijui na wenzake. Umeelewa? Kisugu akajimaliza akaongea vitu ambavyo vieleweki, anaongea wao wavulana na wasichana, utajua siku hiyo hawa ni wavulana ni wavulana ambao waliotoka shule, ngua shule naenda darasani. Umeelewa vizuri? Huyu mwalimu Yanga aliongea vitu fakti vya mpira.
Ambayo mimi nilikuwa nasikiliza redio siku ile, sina wapenzi sana mimi kusikiliza redio ujue. Lakini nilipoona kwamba mashabiki wa Yanga ambao mwalimu Yanga, Godi Yanga sijui nani wanaenda wapi Wasafi, nikajua leo kuna madini huko. Ambao madini hayo ukienda Mererani uyakuti. Umeelewa vizuri? Yaani hayo mpaka uingie mlima wa Siuni. Yaani wewe mlima wa Siuni uliko mimi nikutajia unaweza ujue uko Msumbiji wewe. Mlima wa Siuni. Uingie huko ndo utakuta madini hayo. Mwalimu Yanga kwanza anawashinda watu wote. Anawashinda kina Kisugu, kina Nzalamu, wana nani, kina Pasimilioni, kina Dula, sijui wana nani, wote wale mpaka wale yani mashabiki wa Simba wote unampa yeye peke yake. Mwalimu Yanga anaweza akafundisha. Kwanza mwalimu, pili kasoma, tatu katembea, nne umwambie kitu, umeelewa nao.
Alafu mwalimu wa historia sasa.
Umeelewa vizuri? Yani na hakuna kitu kibaya tuliona washinda hawa, ndio maana nikakwambia ukitaka mwalimu wa historia tunampeleka nani? Mwalimu Yanga. Umeelewa? Ukitaka watu kukuambia wazee wa Kilinge wako vipi, unanipeleka mimi. Ukitaka kuwafunua ufuo, unaona bwana mashabiki wa Simba akili zirudi, unampeleka nani? God Yanga. Umeelewa vizuri? Ukitaka kumchambua Mo, unampata Mzee Utopolo. Umeelewa vizuri? Yule atakwambia dalili za Mo ziko. Umeelewa vizuri? Sasa ni kitu ambacho mashabiki wa Yanga tuna akili nyingi. Huyu mashabiki ambayo anaofanya mashabiki wa Simba katika undondoka wake anaongopea wa nani huyu nani Ahmed Ally. Ahmed Ally anaongopea mashabiki wa Simba, awaambie ukweli. Timu anatengeneza Benchika hajaweza kuingiza timu pale, hajaweza kuingiza vitu vyake bado, kaja juzi tu na alivyokuja akakutana na eka eka. Huwezi kwenda vitani wewe kukutana na eka eka alafu kwa vitu vyako unaweza kuingiza, lakini inabidi upambane tu hivyo hivyo. Yani kama unavyoona labda yani uko dago, umeelewa? Mwiko una mwiko basi utakata mti tu, kwa sababu vitu walivyokuwepo navyo ndio vile, kina Ngoma, kina Onana, wana nani, wana nani, wote wachezaji wana vitambi. Kama Miquissone ana kitambi, unaelewa vizuri, kitambi cha Miquissone kinafika kule, ana Saido pale, mnaona mzee ana miaka 92,000, unaona bwana yuko pale, ana chama Chiba, umeelewa vizuri
Hapo tuiwekee peke yake hiyo.
Nani?
Mimi nataka kuchambua hapo akina Chama waenda njoo kati. Hapa nataka mwisho wachambua kina Chama au.